Nunia tsiosi tsianka. Khumuli tayari? Mama wenyu Adagala nemununie mara ya pili. Wacha nione kwa mkono wale wanasema Adagala tano tena, Adagala tano tena. Na mimi ningependa kuambia wamama, sisi tuko kwa mrengo wa Kenya Kwanza. Kenya Kwanza imeweka wamama kikao mbele. Kenya Kwanza wamesema 50 billion wameweka za biashara ya kina mama na vijana. Na hii ndio serikali ambayo inatambua sisi. Hiyo serikali imetambua sisi watu wa mkoa wa Magharibi. Hiyo serikali ni yetu, tunaunda wenyewe, tunaingia hapo na heshima. Si namna hivyo? Mnataka serikali ya heshima ama ya kwenda kwa magoti? Mnataka ya heshima? Mtasapoti Musalia Mudavadi? Mtasapoti Omboko? Mtasapoti Wimsi? Mtasapoti Butiko? Mtasapoti Agoi kama gavana? Mtasapoti Adagala? Wacha nione wale wanasema wanataka kupigia Ruto, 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 Ruto. Asanteni watu wa Bunyore. Maji tutapata, stima tutapata, barabara za kiheshima tutapata. Unga vile imepanda gorogoro, serikali ya Kenya Kwanza itapunguza. Si namna hivyo? Nyasaye mukasibweko. Haya, haya, thank you sana Bwana Omboko. Wakina mama, asanteni.
Chololo, sawa sawa. Alo. Mwamanyakho ko? Mwamanyakho mbu notsia tsa Siaya ya, wamanya Siaya? Echakira ene Iyala mbai. Abaminista baliyo banga? Bataru. Ne Vihiga okhutsia mpaka Bungoma, khubula nende minister kata mula. Abali bwene ila nokuyaye kufwana nase kwe tsimoni kula magoa. Moundi ali alangungwa mbu, alangwa winako? Rachel Omamo. Moundi khandi alangwanga Tuju, sikali mbwo? Abana aba bakabula ebindu bilayi kweli. Basi wacha niwaletee mama mwingine. Unajua saa hii serikali inaenda kwa wamama, yaani deputy governor anaitwa Joyce Maitsi. Wapi makofi ya mama?
Watu wa Aim Higher. Tumesikia mnaitwa Aim Higher, si ndio? Na muendelee tu na hiyo, tunataka tu aim higher, sio? Habari zenyu? Mko salama? Mumefurahi? Mimi hapa ni safari yangu ya kwanza kukuja hapa na nimefurahi kufika hapa. Mtaniruhusu niongee na nyinyi? Venye wamesema, Mheshimiwa Omboko amesema, mimi naitwa Joyce Maitsi, natoka Tiriki. Mheshimiwa Agoi aliniambia nikuje niungane na yeye kwa hii safari ya kwenda kwa kaunti. So mnaona hapa, Mheshimiwa Agoi ameamua kina mama, maneno yao iko kipaumbele, sio? Sasa hakuna kupitia pitia wanaume kando kando hawaelewi maneno yenyu, si ndio? Ni direct tu kwa ofisi yangu, na hiyo mnajua imeshafika, imepitishwa, sio? Niwaulize wakina wamama wa hapa, mko na maji nyumbani? Mnatoa wapi maji yenyu? Mtoni. Hiyo maji ni safi? Ni maji chafu? Na mnachukua muda gani kuchukua hiyo maji? Sawa sawa. Mheshimiwa Agoi amesema kitu ya kwanza anataka kuhakikisha wamama wa Vihiga wasimalize wakati wakienda mtoni na wasimalize pesa wakipeleka watoto hospitali kwa sababu ya magonjwa ya maji ya mtoni, sio? Sasa hapa tumekuwa na gavana wawili. Gavana wawili wamepata karibu bilioni 2 ya kupatia watu maji. Wanakuja hapa wanataka kuwauliza kura.
Kitu ya kwanza wamama nataka muwaulize, wapi maji yetu? Tangu 2013 mpaka saa hii 2022, kweli hakuna hata mmoja alijaribu kuwapatia maji? Sasa mtasikiza maneno yao kweli? Haya, na tumesema sasa sisi tunataka kuhakikisha tukiwa na Mama Adagala tumeshikana. Amekuwa aking'ang'ana mwenyewe, lakini sasa tumekuwa wawili. Tutahakikisha maneno ya kina mama imeenda wapi? Mbele. Kama ni biashara, tunakuja tunaungana na yeye, tunahakikisha mmepata pesa za kufanya biashara. Na wazee msikasirike sana tukisema tuna empower kina mama, kwa sababu tukiinua mama kwa nyumba na mzee tena wewe unakuja na mshahara yako, si nyumba yote inafaidika? Tunasema tafadhali, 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 serikali yetu ni ya Kenya Kwanza. Tupige hiyo kura tu na roho safi, tuhakikishe tumepeleka serikali ya Kenya Kwanza, sio? Mmesikia Mheshimiwa Ruto ameandikisha mikataba, ameandikisha mikataba na youth, ameandikisha mikataba na kina mama. Nani mwingine kwa hao mapresident tumesikia wakiandikisha mikataba? So ninasema tunakuja hapa tunaomba kura tukiwa na Mheshimiwa Goi, mtupigie kama governor na deputy governor, tuingie huko tusafishe ile uchafu imekuwa hapo kwa kaunti, sio? Si tumekubaliana? Haya, asanteni sana. Tutakuja tuwatembelee, tuongee na nyinyi kidogo kwa undani, sio? Leo tuache Mheshimiwa Musalia atuambie yake, sio? Asanteni.
Basi khutsilila bulayi mbai. Aya, mundu we speaker we alombe nya, sauti ikitoka inatoka vizuri. Halo. Khuli ano nende vijana befwe. Sande Mukuna lia, hebu beba mkono, huyu alikuwa mjumbe wa hapa jameni. Wapi mkono ya Sande Mukuna? Aya, khuli ne chulukhi yelangwa Bigud Asienwa. Simwamanya? Olwalila khwalwana naye lakini ukalukhile, khuli naye alala mu Kenya Kwanza. Oh, I'm very sorry then. Wacha nilete kijana wetu mwenyewe Bwana Butiko, nimeambiwa. Oh, sorry, omanye ndakhapara bambila haraka. Manimbo murio, omanye kusolo kukulilomele kulangwa party leader. Bambola mbekho Sande Mukuna bwiyangwa basesiekho. Sibula bulayi? Wapi mkono ya Sande Mukuna? Wacha aingie hapa. Fungua mlango asimame. Alafu simama kwa mlango. Jina yao. Olatira tsa bana abo khandi balakhulera.
Abasiekwe mulembe. Muli balamu? Ifula kenyekha mmetekho bindu bichakire khwoma. Nomba mwenyanga obuswache? Nome nende Mudavadi amulekhe, alekhe mukorokoro mba. Aya ule. Ne ebindu byameta mba. Esukari 150 mba. Omukorokoro. Nasikia mheshimiwa. Amafura. Sasa ebindu byene bila byameta khulwa handshake. Simulanga? Mang'ana ka handshake kala mulekhe kabe kabisa, simulanga? Ne ise Sande Mukuna. Papa wabakho mujumbe wenywe, khandi nase ndabakho mujumbe wenywe. Sikali mbo? Ne ise sindakhainganisie kata Ottichilo tawe. Lakini omwene wakhwirukha. Mwakanakho naye? Mmulolakho? Mwakhamunyola ena? O, ise mbolako. Lekha indebe yikhuwesie Agoi, naye uyuna Omboko Milemba nakhole sina? Nachelesie. Banga bauchila Omboko Milemba nachelesie.
Asanti, elira Be Good. Ise Be Good 2017 ndali musikuri nende Omboko Milemba. 2022 Be Good nasema Omboko tano tena. Omboko tano. Pili, obulamu bulule.
Kata okhwesinga munyumba ibe shida. Mheshimiwa Ruto aboye omwesi kwitsa khumukhupile kura. Ebei ya mafura khole sina? Esabuni khole sina? Ni mu county yefwe ya Vihiga. Oh, khunyakhanile mika chianga. Ise Bigudi, mama alakhupa papa omukongo nakhebuywe. Khufe gavana wefwe yakhupa omukongo. Omusatsa oli awo yalangwa Agoi Alfred. Ni omusatsa ohelile khulinda esibala siefwe. Ne Musalia waheywe 30% mu government. Anyole yaba ambole khubole khuletsaka khurebe 30% yabanyole eliena. Mama Dagala ngwoula, Butiko ngwoula. Elira B. Thank you.
Wapi makono ya Bigudi Asienwa? Bambolango solo indeli ano elangungwa ya mbusi tsiahala khule nabola mbwena. Elekha bayuyekho mbai. Kho ni babemeli befwe. Sawa.
Haya, haya, harambee! Harambee! UDA! ANC! Kenya Kwanza! Sinya khucha mang'ana menji tawe. Ise nangwa Peter Wells. Na bakhongo babo becheleso mala wesakamba sana tawe. Simanyire mbuo. Ndakhaula omwami Sande namusamila obuswatse. Sinya khwononia tawe. Sawasawa. Nyambole ling'ana elala nomba kabili. Sawasawa. Omwami Omboko Milemba ne solo ye chisolo. Etsuoni eye chitsuoni. Sawasawa. Abwene ala khandi khurebana ling'ana abwene ala. Khurebana abwene ala ling'ana. Fano alamwa nomba. Nyambole bana befwe, ndabola litukhu lindi mu radio efwe lianji. Hakuna mwanaume atakuja kujigamba Western kama hajapitia kwa miguu ya Mheshimiwa Mudavadi na Wetangula. Wengine wakasema mimi nimechanganyikiwa. Mumekuja kuona ama hamjaona? Kama umeoa hapa kwetu, unafaa utupatie heshima. Usikuje hata kuomba likuru hapa. Unafaa tukikohoa, unakaa kando, kwa sababu tumekupatia bibi. Kwa hivyo baba wetu Raila anasemanga alioa Maragoli. Sala mukhwe. Ne sa wako luyali bane. Kwa hivyo, kwa ufupi, hawa Maragoli ndugu zetu na Tiriki wametuambia tuwapatie mwanaume ambaye anaweza ongoza kwa ngazi ya juu. Na sisi tumewapatia seneta nani? Seneta nani? Kuna mtu wa kubishana na Butiko? Iko. Nataka niwaambie jambo lingine. Kuna mwanaume mwingine anazunguka hapa, anaitwa Godfrey Osotsi. Mnajua Osotsi ni mtoto wa huyu? Mnajua Osotsi ni mtoto wa mheshimiwa wetu Mudavadi? Amemlea, amemvalisha, amemsomesha, amempa bibi na amempa kazi. Mtu kama huyo utamdharau? Utamdharau? Amedharau mpaka amefika kudharau Omboko wetu. Tutakubali hiyo? Mnajua jina kamili ya Osotsi? Anaitwa Godfrey Atieno Osotsi. Mumeelewa hapo? Mumejua vile kunaenda? Wakhaba mbunge mika chiakhabamo khulwa khukhonywa nende mheshimiwa. Kwa nini amejenga juzi kama yeye ni kiongozi wa pande hii? Ebindu byefwe murabikha bichiale tawe. Indebe ya seneta muyanza, mwesi omwami wina? Women rep wefwe ni wina?
Gavana wefwe ni wina? Omwami amukasie.
Basi, bulayi, bulayi sana. Halo? Olwa ndenjira mubunge omwaka kwa 2017, mbakhupile embo sana khukura enywe. Esindu siekholekha siali mbu khwarera omundu Ruto muno. Wetsulila lwokhuranga, omanye khwitukha elala, etsitaya tsiabikhwa Ebuyangu. Mumenge mumoni simbetsa omubeyi tawe. Etsitaya tsibikhwa Ebukanga. Ukweli si ukweli? Etsitaya tsibikhwa Siru. Aya, etsitaya tsibikhwa Iru. Etsitaya tsibikhwa Esaba. Anaba undakire etsitaya tsitse tsisamulwe Bukoro, tsisamulwe Duka Moja, nende sehemu tsindi. Nobulwani bwola buchaka. Ibola khasatsa khalaba khakalukha khabili khataru. Khandi sikhwanyola ebindu binji. Muwenga mmona mang'ana aka sasa. Wacha niwaletee Senator Butiko.
Sawa, sawa, sawa mbaya. Aya. Aya, embo, embo, embo. Abanyole banje, Abasiekwe banje, mirembe. Mirembe cha Omboko. Mirembe cha Mudavadi. Mirembe cha Ruto. Mirembe cha Butiko. Hey, muli abandu abalayi. Umanye notice yo mkutano yukukhwane asubuhi. Mandola mwichuye ya kupu, muli abandu abalayi, Nyasaye abakasie. Elindi nyambole embwo khukura yenyu obugavana ya mwali khumberesia omwika kwa 2013. Abanyole mwasula khusimbia omurwe muwera khwise, mbola embwo Abanyole banje. Abanyole banje nyambu mumbuye sana. Ise emiesi chiakhawa chine, Raila Odinga yali khunanga. Niyekhaye nende omwami Atwoli nende omwami Joho. Nibambola benya nje nwane Omboko emwaye efwe ino. Ndaebwa amapesa nisula bana befwe. Nendali nende omulina wanje wa embi sana, omwana wenyu orulanga ino, omwami Asienga. Mwamanya khwali naye mu UDA. Nekhubola Omboko uyu watira Abanyole, Omboko waira emisi, khulwa sina khulwane Omboko? Yamala nakatwa nakama ebindu ebyo natsia. Mamumanyire saa ino alwana imboko ino. Lakini ise andi asinji asene sirenje mbolanga Omboko tano tena. Bana befwe, amagazeti kano ndi nende chiredio chibolanga Raila anataka kususia uchaguzi. Simuulie? Omundu uyu ekasi yiye buli ekura niyole nabola asusianga uchaguzi. Yabola ali nende deep state, nabola ali nende system, khumbola kata khunyala khukhola Oburu Odinga abe chairman wa IEBC. Sasa ande sa ino uchakire khurakaya. Nali nende deep state, nali nende system, khulwa sina arakayanga abolanga enya asusie uchaguzi? 2017 khwamulonda khukhola uchaguzi hakuna Western. Sasa esa ino khandi khumulonde? Omundu uyo umanyire khucha khumuleka, umanyire William Ruto acha khuba president wa Kenya, sasa uchakire khurakaya, khandi yenya khuchake khususia uchaguzi. Nefwe khubola amang'ana kokhunyasia ekura niyakhawa, sikhwenya taye. Khwenya ekura niyakhupwa, mama mboga nende ifwe, khuchirile nobulamu bwefwe. Bana befwe nyandole, noli nemika 18 nouma emilimo, ne okinge omukhono ikulu, nouma emilimo, nouma emilimo. Khandi nase Butiko, mbula emilimo niko kachira ninja khwinywe nikhaba indebe ya seneta. Nyamumandike. Bana befwe, abandu ba Azimio babolanga benya bakhweresie handout 6000. Abasakhulu bali anyarebe, munyolanga mapesa kobusakhulu? Sasa, aka abandu bauma emilimo aka niko kana khunyole? Sola abandu abo ni matapeli, bakhukata. Ifwe mu Kenya Kwanza khubolanga na khurere mu West Bunyore muno eofisi ya Hustler Fund. Khwenyanga niwenya khukula ebaisikili, niwenya khukula epikipiki, ochie obukule amapesa okule. Niwenya khukula ing'ombe ya mbere, winjire mu ofisi obukule amapesa, ochie okule ing'ombe. Niwenya okhusama chifwa chichio, okule amashini, osame chifwa, oyire Rwanda okusie. Khwenyanga khukalusia oluyali sikila khurula khunyola buhuru, Khwakhola inywe khuba abandu bokhusabila ebindu. Mwaba abandu ba mbekho, mbekho, mbekho. Ne mbekho iyo niyenya khumale khukalusie oluyali mubandu befwe, bana befwe. Sasa nyambarebe, abandu bandi benya babapange nende handout. Nefwe khwenya mwepange nende Hustler Fund. Na muchile khupangwa. Na muchile khupangwa. Ati mbola mbwe? Ati khandi? Bas, hatupangwingi. Khwenya khwepange nende Hustler Fund, khukalusie oluyali mubandu befwe. Bana befwe muula. Ise omwika kwa 2017 ekura yalira, sindakhupira Raila Odinga ekura. Ndafuba yanje khujirongo nimbola lekha ekore. Khulwa sina? Ndekhala nende Raila Odinga, nimureba, "Raila, ni sina sili muno sia abandu Baluya? Sina sili muno sia Mulembe Nation?" Niyambola, "Butiko, there is nothing like Mulembe Nation. What we have in common, Vihiga and Kisumu, they share the boundary. So Kisumu has to do what Vihiga does." Ai bana befwe, inywe muli extension ye Sumo. Muli extension ye Sumo. Khandi babolanga ati Raila ndio kusema hapa Vihiga. Ati kata Omboko huyu, Omboko haezi waambia mupigie mtu mwingine, ati Raila ndio kusema. Sasa nyamanya khurwa khubanyole abasiekwe, ni Raila kusema ama ni Musalia Mudavadi? Ni Raila nomba ni Musalia? Ne papa wefwe Musalia uboye khusinjira inyuma ya William Ruto. Banga bana khupire William Ruto ekura, nyandole ekura ya William Ruto. Nase bana benywe, bana befwe, ngalukha khwinywe mwana wenywe Butiko. Nisikamire asi nisayanga muyanja bana befwe, soko sia seneta muyanja. Ekura ya seneta bana befwe. Amang'ana kalomere khumundu undi kata sinoma khuye taye. Manyire sanyala, ise amang'ana kandakhola mubanyole na makali. Yaichire juzi nomucheni ino. Bana befwe. Ai, sina mungure. Nyandole kura ya Seneta Butiko, ekura ya Seneta Butiko, ekura ya Seneta Butiko. Aya, Omwami abakasie bandu banje, embo muno.
Hey. Sawa sawa. Omwami Butiko sioliye. Umeiva, huyo jamaa ama namna gani? Si ameiva? Uiye, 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 obeletsa yao. Lekha mbabole, olwo Mwami Ruto yakalukha ano, yetsa nende WIMS uyu. Nakila khumalire sikulu siesi bakala, ukweli si ukweli? Lwomala olola nimbabola menga mumoni, yani obwatoto. Akha nabasamulila bandu basiekwe table banking, mbeya nomba? Sibuli bwatoto? Omucheni okhuchendakho niyo onyala khuchenda. Mamba boleko. Soma enzi balatsa kalaha. Serikali ya Kenya Kwanza baboye balahana 30% khu Western Province. Sikali mbwo? Sasa noenga we 30%. Yani aba minister 30%, aba PS 30%, abapolisi khuwandika khandi seli tsa 30%. Nabebali, abanasi, omanyise mala mbara mumang'ana kala sana, ese nza khuloma tsa kala mumenge mumoni. Bulayi bwene. Ibola 30% ila. Sikhunyala khutakho mwende WIMS uyu. Manende Butiko ula. Nese ndamenya nimbabola, nindakwa khusindu isi, mulababola khale taye. Nengwa khusindu isi, simwama singana mala mbola. Khemulola mbwene, anda ila selitsa hano. Nomba simulula injira taye. Ano ne injira ili eyakhutayila obuminista bwakhubola bula. Sikali khuli nende Mudavadi uyu, makhuwebwe 30%. Mbima moyenge kundi Magoha, sikhufwanana tsa. Ene na, no, alo? Wapi mkono ya Omboko Milemba? Sawa sawa. So kenyanga obe strategic maparo kako nende kura hiyo. Khwinjilila tsa abwene halama khunyole 30%. Ifwe khukhola sina? Khutsiye. Esitima siamenya sinyasia ifwe sila. Mandamenya nibabolela bang'ana ke sitima. Aya, Mudavadi khana yakhumbi mana abola mbesibwe tsa energy. Oh. Mwana bamba energy. Abashere mwakhesabile sitima. Wapi makono ya Omboko? Leo mimi ni MC. Wacha niwachie hapo, nataka kumleta Secretary General mwenyewe.
Aweze kuendelea na program. Karibu sana, Secretary.
Asante sana. Waungwana wa West Bunyore, mpo? Ai, baba yetu wako hapo, mweke nguvu. Nikisema harambee, mnasema Kenya Kwanza. Harambee! Nyinyi ni wa Kenya Kwanza? Hakika muko nyuma ya William Ruto na Musalia Mudavadi? Hebu nione kwa ishara ya mkono, ya mkono. Mimi ndiyo kijana ya mkono ya baba wetu Musalia Mudavadi, mimi ndiyo katibu mkuu yake. Na mliona ya kwamba baba yetu Musalia Mudavadi aliweka sahihi ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Mliona ule mkataba, tuko pamoja. Asilimia 30 ya serikali ya Kenya Kwanza itakuwa ya Mheshimiwa Musalia. Rais wetu atakuwa William Samoei, Deputy President atakuwa Rigathi. Na mnajua Prime Minister ni nani? Waziri mkuu ni nani? Waziri mkuu, tufanye kura ya kwamba nyumbani kwake Vihiga ako na nguvu. Mlima Kenya. Pale Mlima Kenya, wale waungwana wanajua kwenye serikali inaenda kila wakati. Na Uhuru mwenyewe rais aliita viongozi na kijana mmoja yake anaamba, kwa sababu Uhuru anajua ya kwamba ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8 Azimio itashindwa kura. Na ikishindwa kura, ni nani chairman wa Azimio? Ni nani chairman wa Azimio? Na ngoja niwape ujumbe. Chairman wa Azimio ni Uhuru Rais Muigai Kenyatta. Tuko pamoja? Wakati Chebukati atasema ya kwamba mshindi ni William Ruto, mtu wa kwanza kuitikia atakuwa Uhuru Kenyatta. Sasa baba atakataa ama ataitikia? Si ataitikia? Ataenda Bondo. Hiyo karata umeielewa? Ati ya kwamba rais anataka kwenda nyumbani na huyu mzee ambaye alikuwa prime minister. Sasa mimi nimewaletea siri. Wale waungwana wa Mount Kenya, tangu serikali ya Kenyatta wa kwanza, si walikuwa ndani? Serikali ya Mheshimiwa aliyeaga Arap Moi, si walikuwa ndani? Deputy wa Moi alikuwa Mwai Kibaki. Deputy mwingine alikuwa anaitwa Saitoti Karanja Musengi. Deputy mwingine Josephat Karanja. Wale watu wa Mount Kenya wanajuanga kila siku kwenye serikali inaenda. After Moi nani alikuwa rais? Si ni Kibaki? Watu wa Mount Kenya walikuwa ndani. After Kibaki nani alikuwa? Si ni Uhuru Kenyatta? Watu wa Mount Kenya walikuwa ndani. Nataka niwaulize, mnaona kama hawajui vile wanasema wakisema ni Ruto? Si wanajua vile wanasema? Wanataka kuwa nda? Wanataka kuwa nda? Kwa hivyo Murang'a wako ndani, Kiambu wako ndani, Kirinyaga wako ndani, Laikipia wako. Nyinyi watu wa Vihiga mnataka kukaa nje? Mnataka kukaa nje? Ni wangapi wanasema eti kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto ambayo baba wetu anaenda kuwa prime minister watakuwa ndani? Hebu nione ndani, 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 ndani. Mimi naomba party leader unipe ruhusa nitoboe siri moja. Nitoboe. Nitoboe. Tulisikizana na wale waungwana wa Kenya Kwanza. Na Mheshimiwa Ruto mwenyewe alisema kwa mdomo wake ya kwamba wakimaliza muhula yao wanaenda nyumbani na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na tumesikizana baada ya Ruto ni Musalia. Ati baada ya Ruto ni nani? Sasa niwaulize, Prime Minister mtarajiwa anawapanga ama hawapangi? Si anawapanga vizuri mkuwe ndani ya serikali ama mnataka kukaa nje? Tumesikizana tutakaa ndani. Sasa nataka pia tuingize hawa waungwana ndani kwa sababu tunataka tuhakikishe baba yetu hatapata aibu. Huyu muungwana wa hapa, Omboko Milemba, anatosha hatoshi? Hebu nione tano tena, tano tena ya Omboko Milemba. Mtampea kura? Mtampea kabisa? Na niulize, ndani ya pale serikali, kwa sababu hatutaki aibu, tunataka baba yetu akienda kwa meza anaenda kichwa yake ikiwa juu, kwa sababu mmempea heshima. Huyu Senator Butiko, mtampea kura ndani ya Kenya Kwanza? Hebu nione kura ya Butiko, kura ya Butiko, kura ya Butiko. Nauliza nyinyi waungwana wa hapa West Bunyore, Mama County, tumesikizana kwa kauli moja ya kwamba ni Mama Beatrice Adagala.
Tumesikizana? Hebu tuone kura ya Mama Beatrice Adagala. Haya, tumesikizana ya kwamba MCA ya hapa itakuwa ANC. Hebu nione kura ya MCA wa ANC. Tumesikizana ya kwamba gavana wetu atakuwa kijana fresh ambaye anaitwa Agoi. Tumesikizana hivyo? Mimi nataka kabisa nione kura ya Agoi. Kura ya Agoi. Tunawaomba jameni, tuhakikishe ya kwamba ili mkataba wa Kenya Kwanza utimike vizuri na ili tukue ndani ya serikali ya Kenya Kwanza vizuri, tuhakikishe huyu muungwana kijana fresh Agoi atapata kura zote. Mtampea? Mtampea? Haki ya nani? Haki ya nani? Hamtu enjoy? Mtampea kabisa? Nyinyi ni wangwana kabisa. Jambo la mwisho sasa, jambo la mwisho sasa, hata hapa Sabatia tumesema kijana bedroom ya baba wetu, kijana ambaye atalinda ni Dr. Ayodi. Si tumesikizana hivyo? Sasa nataka hao wangwana wote tuwaweke ndani, si ndio? Nikisema mtu tunamsema ndani, si ndio? Sawa sawa. Haya, William Ruto, Musalia Mudavadi, Kenya Kwanza, Alfred Agoi, Butiko, Miremba, Adagala, Ayodi. Mungu awabariki, asanteni sana. Na MC pia, na sasa nichukue fursa hii tumkaribishe ndugu yetu kijana fresh, gavana ambaye MCA, MCA. Nichukue fursa hii tumkaribishe gavana wetu kijana fresh Alfred Agoi.
Asante DJ. Asante sana. Abandu Kabanyore mulembe. Abashehwe mulembe. Abandu Emuhaya mulembe. Muli abalamu? Muli mwoyo? Asante. Inze bananganga Alfred Agoi Masadia, mbeye mbunge we Sabatia. Omwika gwa 2013, ndasaba abandu be Sabatia obuyangu mbakole gasi, ne bamba gasi, nimbakola kuri mbunge. Ndakola egasi endayi. 2017, ndira na kandi nimbasaba buyangu, bamba buyangu mbakole gasi. Mana mugende Sabatia, Isabatia yaniha. Simwamanya ndio da? Isabatia kwakola egasi kwamala, no? Abayimbola omwami Agoi, noyanza, ozie mu county, ikaunti yete kola egasi bulayi dawe, okonye kolo wakonya Sabatia. Bakola bulayi. Jambo la kwanza, mimi nataka kuvulia brother yenyu, mtoto yenu, Omboko Milemba kofia. Oyo mwana, oyo ni soro. Oyo ni soro wezi soro. Unajua siku ile tulikuwa na earthquake. Siku ile tulikuwa na earthquake ya Musalia Mudavadi hapo Bomas of Kenya, watu wote walikimbia. Wabunge wetu wote wakimbia. Mheshimiwa Sabula akaenda, Mheshimiwa Tindi akaenda, Mheshimiwa Khwisero akaenda, wengi wakaenda. Mheshimiwa Omboko aliitwa na mzee Atwoli na akapewa pesa gunia mzima hivi, na akaambiwa, "Wewe mdogo yangu mdogo, mimi nataka kuachana na Mudavadi, amecommit political suicide. Chukua hii pesa, uende uchape Mudavadi Vihiga na Kenya kama chairman wa KUPPET, na mimi nitakuachia kiti ya COTU." Huyo mtoto wenu ako sawa sawa. Ako nayo ngapi? Mbili. Hii inatoshea kwa longi, si ndio? Aliangalia mzee kwa macho, akaangalia mfuko ya pesa, akaambia mzee, "Mimi kama ni pesa, niko nazo. Mimi." Halo? Akaambia mzee, "Mzee, mimi ukiniona namna hii, kiongozi wangu ni Musalia Mudavadi. Akisema left, tunaenda left. Akienda right, tunaenda. Akisema fire, tunasema. Akisema fire, tunasema." Akaambia mzee, "Pole na pesa yako, pole na kiti yako ya kuwa Secretary General Mudavadi, nifanyie mzee kazi. Alifanya vizuri ama mbaya? Mimi namvulia kofia, ni mwanaume, si namna hivyo? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie mzee, ndugu yangu Omboko tano tena, Omboko tano. Na mnajua siri, mimi tumeongea na Mheshimiwa Omboko na viongozi wa hapa Bunyore, huyu mzee wetu namba mbunge wa kwanza hapa Mukuna, Sande Mukuna, tumekubaliana mkinipea nafasi ya kuwa gavana, nikimaliza mimi hiyo kijiti napea nani nani huyo huyo Omboko. Ni sawa sawa? Basi dakika 2 tu nataka mnisikilize. Mimi nimekuja hapa Bunyore kwa sababu mimi najua nyinyi mnapenda baba. Tukipiga kura kila mahali, mara mingi nyinyi mnadanganywa, mnarudi kwa baba. Lakini raundi hii tumesema leo kama wajinga Bunyore waliisha, si ndio? Wajinga Bunyore walifanya nini? Waliisha. Wote tumeerevuka, si ndio? Kwa sababu sisi tumeangalia mzee wa Azimio Raila Amolo Odinga. Yeye alisema atachukua Atwoli na Oparanya kuongoza wazee wa Luhya. Na sisi tukangoja tuone kama kweli Raila anapenda Waluhya na amepewa Oparanya na Atwoli, wacha tuone atamweka wapi. Sisi tuliona akitengeneza serikali yake akakuwa president wa Azimio, si ndio? Tukangojea tutafute nafasi ya vice president apatie Oparanya. Alipewa Oparanya? Alipea nani? Alipea nani? Martha Karua, si ndio? Tukasema kwa sababu mzee anasemanga hii ni bedroom yake. Kweli kama kweli prime nini imeenda vice president, wacha tuone kama tutachukua prime minister apatie Oparanya, kwa sababu Atwoli ako karibu, anamwambia. Alipatia Oparanya hiyo prime minister. Walipea nani? Walipea Kalonzo. Oparanya ako na nafasi hapo? Mnaambiwa Oparanya ndio spokesman wenyu saa hii. Ako na nafasi kwa Azimio? Atwoli ako na nafasi kwa Azimio? Azimio mtaingia kwa Azimio? Mtaingia kwa Azimio? Nani atapigania Azimio mkiingia? Kuna mtu atapigania Azimio mkiingia? Mimi nataka kuambia watu wangu wa Bunyore nawapenda. Sisi watu tumetembea Vihiga County yote. Tumetoka Hamisi, wamesema watapigia Kenya Kwanza 100%. Tumekuja Vihiga, wamesema watapigia watu wa Kenya Kwanza 100%. Tumekuja Sabatia, wamesema watapigia Kenya Kwanza 100%. Sasa mimi natoka hapa Emuhaya, na nikitoka Emuhaya tutaenda Luanda. Nataka Mudavadi asikie. Nyinyi mtapigia Kenya Kwanza ama mtapigia Azimio? Hebu nione watapigia Kenya Kwanza kura 100%. Asante sana. Na mimi najua mkipigia Kenya Kwanza hamkosei hata kidogo. Mudavadi na Wetangula walikuwa mashujaa. Saa ile tuliwaambia watafute rafiki mzuri, watafute rafiki mwenye hawezi kuwa na uongo. Wakatafuta William Ruto. Hawakusema tu wakae wasikilizane vile tulikuwa tunasikilizana na baba alafu anaturuka. Walisema tusikilizane na tukae chini, tulete lawyers, tuandike agreement na kila mtu aweke sahihi. Ili hata kama kitu kifanyika kwao, tutaenda na agreement kama jamii ya Mluhya, tuseme hii ndio haki yetu. Mnasikia hivyo? Kwa hivyo tuko na Prime Minister hapo kama Musalia Mudavadi, na tunataka nyinyi wote mjue mkiingia kwa boma ya Kenya Kwanza, sisi tuko very safe. Mkitaka Omboko akuwe minister wa energy ama akuwe education, nyinyi wote mpeane kura yenu kwa Kenya Kwanza. Namna hivyo. Hata mimi nataka mfanye bidii kabisa, muongee na ndugu zenu. Mkifika nyumbani, mwambie ndugu zenu, sisi ukilala huwezi kulala usiku yote upande moja mpaka usiku upinduke, si ndio? Mwambie sisi tulikuwa tumelala tumeangalia Nyanza, sasa tumepinduka tunaangalia wapi? Rift Valley, si ndio? Na tuko kwa mzee kijana anaitwa William Samoei Ruto. Hebu William Samoei Ruto aone kura yake hapa. Asante sana. Na mimi hapa kijana wenu Agoi. Angalia bado niko ndani. Ukinipea msichana sitapea mimba. Si bado niko ndani? Ama iko sahihi nijaribu?
Mimi nasema saa hii tumekuwa na county government miaka 10. Tumekuwa na gavana wa kwanza alikuwa anaitwa ndugu yangu wa Karanga. Tulisema tutampea nafasi afanye kazi. Miaka 5 hakufanya chochote. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusaidia Ottichilo kuingia ndani kutoa Karanga, kwa sababu sisi hatukuwa tunaangalia undugu, tulikuwa tunaangalia kiongozi na kazi. Ndio kwa sababu tuliingiza Mheshimiwa Ottichilo kwangu, tukakaa na yeye, tukafanya mpango ya kufanya yeye kuwa gavana, kwa sababu alikuwa ametuambia yeye alikuwa number 1 katika Emuhaya kama mbunge wetu. Na mimi ningekuwa nataka kuangalia isheru ni sheru, ubwami burindwi, ningekaa na Karanga. Si namna hivyo? Lakini tuliangalia uongozi, si ndio? Raundi hii mimi nakuja kwenyu kwa unyenyekevu. Nakuja kwenyu kwa unyenyekevu. Najua Dr. Ottichilo ni mtoto yenu. Lakini mimi naomba tuko marafiki, tuko ndugu, lakini tuangalie kazi. Tunataka tukiangalia kama ni maji na pesa imepatikana ya kufanya maji, kila boma ikuwe na maji. Kama ni mambo ya basari, mimi nitashikana na Mheshimiwa Omboko na viongozi wengine wote, wakileta pesa kidogo ya basari, mimi najaza day school yote, hakuna kulipa school fees. Mnasikia? Tutaungana na waheshimiwa wengine wote, na mimi nafanya nao kazi wote. Nafanya kazi na Mheshimiwa Omboko, nafanya kazi na Omulele, nafanya kazi na Kivai wa Vihiga, nafanya kazi na Kimondo wa Hamisi, na tutashikana wote. Kama ni mambo ya kupata kazi, nataka tutafutie vijana kazi. Tukileta kazi Vihiga, na shika Mheshimiwa Mudavadi kama Prime Minister, naleta roli hapa, watoto wanaingia wanaenda. Hapa namna gani? Kama ni polisi wanaingia. Kama ni education wanaingia. Hapa namna gani? Na tuko mpango mzuri. Lakini naomba mtupatie nafasi. Na mimi najua wengine wanasema, oh, eshenyu ni shenyu, ubwami burindwa. Sasa hiyo ubwami burindwa, mmeona ndugu yenu akikuja nyumbani? Si watu hapa Maragoli wanasema hapa Bunyore. Na hapa Bunyore nikija wanasema kuja huyu ndugu yetu kiongozi amekaa huko Maragoli. Na wengine wanasema anakaa huko Tiriki. Sisi hata Maragoli hatujamuona. Mimi kama mbunge wa Sabatia nimesalamia Ottichilo kwa mkono mara mbili peke yake. Kama mbunge nimempiga simu yangu, ameshika simu mara mbili peke yake, miezi 5. Kama kweli hawezi kushika simu yangu, atashika simu kweli? Na mkimrudisha akiwa kiongozi, kwa sababu shenyu ni shenyu, hii miaka ingine 5 ndiye atakuwa mbaya zaidi. Mnanielewa? Kwa hiyo mimi nataka muangalie uongozi. Tunataka maisha yetu ibadilike, sawa sawa? Na mimi nikishamaliza nitaleta Omboko aendelee na hiyo kazi. Au namna gani? Mungu awabariki sana. Nataka kuchukua nafasi hii sasa. Nataka msikie hii maneno ya party leader awaambie mwenyewe iko namna gani, si ndio? Na kabla sijamaliza hiyo kuambia maneno ya party leader, nataka kugusia kidogo hii mambo ya baba. Mimi nikiwa coordinator ya baba hapa. Haya. Nataka kusikia baba, eh? Basi, na nimefurahi sana, hata si baba yetu, si ndio? Baba ni huyu, si namna hivyo? Sasa mimi nataka mkuwe tayari kukaribishwa ndugu yenu, baba yenu hapa, Musalia Mudavadi. DJ kidogo.
Haya, haya, Emuhaya mirembe. Muli balamu? Mimi najua jua imekuwa kali. Na ile njaa. Kwa hivyo nitaenda chap chap kama Omboko Milemba, si ndio? Si yeye akiongea anarusha mambo mara moja. Haya, mimi nitaiga mfano wake, si ndio? Sharpshooter, eh? Haya mama. Jambo la kwanza kwa watu wa Emuhaya, mimi nawaomba tu kwa kifupi. We want Omboko Milemba in the Kenya Kwanza government and we want him in parliament And we want him to help us with the education policies of our country. Kurire, yeye ametusaidia. Mliona tukitoa mkataba na walimu, mimi nikiwa pale, Mheshimiwa William Ruto akiwa pale, Weta akiwa pale, tukakuwa na charter ya walimu ya education sector. Huyu alichangia sana mawazo ambayo tuliweka sahihi. Yeye ametusaidia tuwe na Open University. Wameweka recommendation tuhakikishe kwamba hii mambo ya kutoa walimu, ile wanaitwa delocalization, ametuambia vile tutatatua hiyo ili walimu wasipate tabu wakifanya kazi yao. Yeye ametusaidia vile tunaweza badilisha mambo ya elimu ili uzito ambao uko kwa CBC urekebishwe, mwalimu, mzazi na mwanafunzi apate nafuu. We want Omboko Milemba. Murakuhesia? Murakuhesia musiani uno? Murakuhesia? Asanteni sana. Neno langu la pili. Neno langu la pili. Mimi nimekuja hapa pia kuomba kiti cha rais wa Jamhuri ya Kenya. Nani anaitwa? Ni William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Mimi nawauliza, je, mkiona na wewe ulinganishe kati ya William Samoei Ruto, tuache mambo ya ubaguzi, tulinganishe tu. Nuhenza kabisa ubiki Ruto hanu, mubiki musakuru mutende witu hanu, mubore ndi ibo benya bagendizi serikali. Nuhenza anji kabisa, imbiri wa kuziza iyi, gwahanyara kugendiza serikali. Ni wina? Ni wina? Kwa hivyo kura yetu yote tuelekeze kwa William Samoei Ruto. Tunataka turekebishe uchumi wa taifa hili. Tunaelewana kabisa? Na hapa, nikirudi hapa, huyu MCA wetu, Wimsi, tafadhali, mumuhenze burehi. Si namna hiyo? Si nimeongea ya Butiko? Si nimeongea ya Omboko? Sasa nataka niongee ya Butiko. Unajua, ikiwa kuna kitu kwa kimombo wanaita orators, bandu bamanya khuloma. Mmoja ni Omboko na mwingine ni Butiko. Na wana fikira nzuri, wanalainisha vizuri, wanazungumza vizuri. Nyinyi watu wa Bunyore, hebu fikiria tu, tuwe na combination ya watu wawili. Mchezaji Omboko Milemba kwa parliament na mchezaji Ken Butiko kwa Senate. Hebu niambie kama hawatalainisha siasa yetu. Si watalainisha? Si watalainisha? Si wanajua kuongea? Kwa hivyo naombea Ken Butiko kura ya Senate. Sisi kule Vihiga, Sabatia, Hamisi, tumeamua ni Ken Butiko. Nyinyi hapa ni Ken ama ni mwingine? Ni Ken. Ni Ken. Sasa tukimaliza pale, mimi nataka niombee gavana wetu Agoi na Mama Beatrice Adagala. Yeye anatafuta ya wamama, nawaomba mpatie. Mimi nasimama hapa kuomba ya tikiti ya gavana wa Vihiga, na nataka munisikize. Juzi, nadhani ni weekend hii ambayo imepita, Raila alikuwa hapa Kisumu, hapa Bondo, jirani wenu. Akasimama kule, akasema kwamba yeye huko, hata ikiwa wako kwa Azimio, hataki kusikia ati gavana wa huko sio Orengo, ati gavana wa huko lazima awe wa ODM. Akatetea chama chake cha ODM huko. Akasema wale wanatafuta kwa tikiti jingine waende mbali. Na ukweli ukifuatwa, ukienda Uasin Gishu, Gavana wa huko Uasin Gishu, pahali Ruto anatoka wa UDA, atakuwa gavana wa UDA. Na mimi hapa ni kwa nini Raila anataka atuwekee gavana wa ODM? Mbona na sisi wenyewe tusiwe na gavana wa ANC katika kaunti yetu? Tunaona tofauti sasa. Mnaingia, mnaona vile naeleza. Na mimi nataka niwaambie watu wa Bunyore, sisi tumeunda Kenya Kwanza. Mimi Musalia Mudavadi nimeweka sahihi nikisimama kwa chama cha ANC tukiwa na kina Omboko na kina Butiko na kina Goi, tumeweka sahihi. Upande ule mwingine Moses Masika Wetangula ameweka kwa niaba ya Ford Kenya, ameweka sahihi na mkono wake. Na upande ule mwingine William Samoei Ruto ameweka sahihi na mkono wake. Hiyo ni mawe mangapi? Magina ganga Gataru. Si namna hiyo? ANC, Ford Kenya, UDA. Tunaelewana kabisa? Na kwa hiyo sahihi ambayo tumeweka, tumesema vile Omboko ametaja hapa, asilimia 30, 30% of the government itakuwa kwa mikono ya ANC na mikono ya Ford Kenya. Yaani tukiwa na mawaziri 22, ANC na Ford Kenya wana haki kuteua 6. Tukiwa na permanent secretaries, tuna haki kuteua 30% ya permanent secretaries. Tukiwa na ambassadors, tuna haki ya kuteua 30% ya mabalozi. Tukiwa na managing directors, tuna 30% na kadhalika. Tukienda kwa recruitment ya walimu, tutauliza 30% yetu. Tukienda kwa recruitment ya nurses, tutauliza 30% yetu. Tukienda kwa army, majeshi, police, tutauliza 30% yetu. Sasa mimi nataka niulize watu wa Bunyore, wakati Raila atapita hapa, wakati Ottichilo atapita hapa, wakati Oparanya atapita hapa, wakati Atwoli atapita hapa, muwaulize tu swali moja, na nyinyi tuonyesheni pahali nyinyi mumeweka sahihi mkataba wowote. Mumbula, watuambie tu wao kama watoto wa Mirembe wameweka wapi sahihi kwa mkataba yoyote ambao kwa serikali inakuja wameweka. Hawatatoa kwa sababu hawana. Mnanielewa? Hawana. Ile mambo ya kuzimia, yule ameweka sahihi ni Uhuru na Raila. Na Uhuru baada ya siku 30, 30 days, mimi nahesabu, nyinyi hamjahesabu. Uhuru amebaki na siku 34, 32 aende nyumbani. Mnanisikia kabisa? 30 days. Sasa Uhuru anaenda Gatundu na ameweka sahihi. Na Raila anaenda Bondo na ameweka sahihi. Mumbula magana gani? Mnanisikia? Wote wanaenda retire. Na Uhuru aliniambia, na mimi nimesema kiwazi, na nasema nikiwa hapa Bunyore, kwa sababu hawa ni watu wa media, wanachukua haya maneno. Uhuru atayasikia usiku, hata mchana, hata labda sasa natazama. Mimi nataka, kama anafikiri mimi nasema uongo, akanushe, aje aambie Wakenya kwamba yeye aliniambia namna gani. Yeye tukiwa na Wetangula na wengine alisimama akatuambia akistaafu watastaafu pamoja na Raila. Na mimi nasema wanaweza chukua. Kama mnafikiri nasema uongo, akanushe. Yeye mwenyewe alisema wataenda retire pamoja. Na alipokuwa akisema hivyo, mimi kwanza nilifikiri ni mchezo. Lakini nimepima, nimemchunguza, niwaeleze ama niwaachilie hapo? Mbore naoneke. Mwenye mbore? Mede kidogo. Haya. Haya. Kumbe nyinyi ni wahaya kabisa. Haya, wacha niongeze. Yeye Aliambia Raila kwamba nitakupeleka Mlima Kenya, nizunguke na wewe siku 2 siku 3, Mount Kenya yote itakuwa na wewe. Sasa mwaka mmoja ukaisha baada ya handshake, mwaka 2 ikaisha, miaka 3 imeisha, sasa imebaki mwezi mmoja na Uhuru hajapeleka Raila kwa Mlima Kenya. Jameni, amemwacha kwa mataa ama hajamwacha kwa mataa? Sasa amemwacha kwa mataa. Kwa sababu kwa hii mwezi mmoja ambayo imebaki, wewe hata ukifikiria, unafikiri Uhuru anaweza kubadilisha watu wa Mount Kenya saa hii? Na isitoshe, wakati anasema hivyo, yeye ameshindwa kupeleka MCA wake kwa Azimio. Hawezi peleka Moses Kuria mjumbe wake kwa Azimio. Hawezi peleka senator wake Wamatangi kwa Azimio. Hawezi peleka woman rep wake Wamuchomba kwa Azimio. Hawezi peleka speaker wa bunge Justin Muturi rafiki yake wa ndani kwa Azimio. Wote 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 wako Kenya Kwanza. Hata Secretary General wangu anatoka huko, yuko Kenya Kwanza. Sasa wewe fikiria, kama yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, ni amri jeshi mkuu, ameshindwa kupeleka watu wake kwa Azimio. Wewe mtu wa Bunyore unafanya nini kwa Azimio na president mwenyewe hawezi peleka watu wake kwa Azimio? Mumbula, mumbula kabisa. Tukitumia tu ile akili ya Mwenyezi Mungu, wacha ile ya kitabu, ile ya Mwenyezi Mungu. Je, huo ni ungwana? Mimi nimegundua Uhuru alikuwa akisema ukweli aliposema wataenda retire pamoja. Yeye mchana anaambia Ottichilo Azimio, anaambia Raila mchana Azimio, anaambia Atwoli mchana Azimio, anaambia hawa wote wengine wote Oparanya Azimio mchana. Usiku anaambia Muturi Kenya Kwanza, anaambia Kabogo Kenya Kwanza, anaambia Wamatangi Kenya Kwanza, anaambia watu wake wote speaker Kenya Kwanza, yaani Kuria Kenya Kwanza. Yaani anawaelekeza huko kwa Azimio, na usiku anaambia watu wake nyinyi mkae kwa Kenya Kwanza, hapo ndio serikali itakuwa. Mnaona ujanja wa huyu jamaa? Mnaona vile anaingia hapo? Sasa la mwisho, na nitaongea kwa Kiswahili. Watu wa ODM, muache mchezo wenu. We have 34 days to go to the general election. Muache kujaribu kuambia IEBC kuwapatia vikwazo ati mtasusia uchaguzi, ati mnataka mfanye nini, mfanye nini, mrudishe watu kwa manual voting. Muache hiyo mchezo, muache IEBC itekeleze wajibu wake. Nyinyi ndio mlikuwa mkizungumza mkisema mko na deep state. Nyinyi ndio mlikuwa mkizungumza mnasema mmetenga Ruto, mmewasukuma mbali, mnajua vile mtashinda uchaguzi. Sasa mnaanza kulalamika ati mnataka kususia. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba ODM wameanza kuona kwamba ground imeharibika. Na mimi Raila na Uhuru, mimi nataka niwaambie watu wa ODM, ground imeharibika kwa sababu nyinyi na handshake yenu mmeharibu bei ya unga. Nyinyi na handshake yenu mmeharibu bei ya sukari. Nyinyi na handshake yenu mmeharibu bei ya mafuta ya kupika. Nyinyi na handshake yenu ndio mmeharibu bei ya sabuni. Nyinyi ndio mmeharibu bei ya chumvi. Nyinyi ndio mmefanya watu wanajisikia vibaya, mnasema wakitembea na mitumba wanatembea na nguo ya watu ambao wamekufa. Nyinyi ndio mmefanya ground imekuwa mbaya. Tarehe 9 mwezi wa 8 sisi tuko na date na nyinyi, tutawanyorosha mapema na asubuhi muende nyumbani kabisa, tuwe na serikali ya Kenya Kwanza. Kubehala, kubehala, Ibunyore, mbe nikunyi, musingina Kenya Kwanza, Mwami Ruto, Mwami Omboko, Mwami Wesley, Mwami Agoi, Mwami Butiko, Mwami Adagala, Mwami Joyce Maiti. Asanteni sana, Mungu awabariki, tutazidi kutembea pamoja.